Hii ni mara ya tatu kwa kupata wanafunzi kutoka Somaliland kuja hapa FETA. Ni mafunzo ambayo ni muhimu sana kwa sababu mazao ya uvuvi na mazao mengine yanayotokana na bahari ni muhimu sana yawe na ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo mafunzo haya yametolewa kwa muda wa wiki 5 na wataalamu wetu ambao wako katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kutoka katika chuo cha FETA kwa ndugu zetu hawa wa Somaliland ambao wametuamini kupitia Shirika la Chakula la Dunia, FAO, kwa muda wa wiki 5. Na tunawataka FETA pamoja na wadau wengine wakiwemo taasisi za kimataifa kuhakikisha kuwa tunatumia rasilimali tulizonazo katika nchi. Tuna wataalamu wa kutosha, lakini pia tuna miundombinu kama madarasa, lakini pia vifaa vya maabara ambavyo vinaweza vikatumika kwa kimataifa, vinavyoweza kuwasaidia wananchi si wa Tanzania tu, lakini pia kutoka katika nchi nyingine katika mkanda huu na kutoka nchi za mbali ya Tanzania. Kama wizara tuna waomba ndugu zetu wa FETA na vyuo vyetu vingine ambavyo vinafanya kazi katika Wizara ya Uvuvi na Mifugo ni kuhakikisha kuwa tunatanua wigo wa mashirikiano na nchi nyingine. Tusijifungie ndani kwa sababu tunazo rasilimali za kutosha, tuna wataalamu ambao wamebobea, na pia kutafuta mashirika ya kimataifa kwa sababu tusitegemee fedha ya serikali peke yake, tutafute fedha za kimataifa ambazo zinaweza tukatumia katika kuwapa mafunzo watu wetu wa ndani, lakini pia na watu wa nje. Na pia tusisahau kuwa tusibase na taasisi za serikali peke yake, kwa sababu biashara inafanywa mpaka na watu sekta binafsi ambao ndio muhimu wanaojishirikisha na biashara hizi za uvuvi.
Katika chuo chetu hichi tunachukua wanafunzi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Kwa mfano sasa hivi katika kampasi zetu tatu za Mbegani Bagamoyo, Nyegezi Mwanza na Kibirizi Kigoma, tuna wanafunzi 1201 ambao wanachukua fani mbalimbali katika masuala ya uvuvi. Kuna masuala ya uhandisi katika maji, kuna kozi masuala ya ubora wa samaki, kuna kozi ya masuala ya uvuvi pamoja na ubaharia, kuna kozi tunaendesha ya masuala ya ukuzaji viumbe maji. Kama unafahamu mwandishi wa habari kwamba sasa hivi rasilimali za uvuvi katika maji ya asili zimepungua sana. Kwa hiyo mkazo umewekezwa katika ukuzaji wa viumbe maji. Kwa hiyo tunao kozi ambao tunatoa katika masuala ya ukuzaji viumbe maji. Vile vile tunatoa kozi katika masuala ya mazingira na rasilimali za bahari. Vile vile tuna kozi nyingine inahusu masuala ya sayansi ya bahari na vile vile sayansi ya management ya katika maji. Mafunzo haya tuliyoyatoa na tunayoyatoa huwa tunasisitiza zaidi mafunzo ya vitendo, na hata wanafunzi wetu hao waliomaliza kutoka nchi ya Somaliland tumewasisitiza hilo kwamba wanapotoka waende wakatekeleza haya mafunzo, wasiache kuyafanya, kwa sababu unapofanya ndio hutosahau kile ulichofundishwa, na unapofanya unaongeza ujuzi, na unapofanya unawafundisha wengine. Kwa hiyo msisitizo mkubwa, kwa sababu uliwekwa kufanya kazi kwa vitendo, tumewasisitiza wakifika kule waendeleze yote yale waliofundishwa, na kama kutakuwa na tatizo lolote waweze kuwasiliana nasi kuendeleza yale waliofundishwa ili wasiweze kuyasahau.
But we have a great opportunity to share and cooperate as a human resources. The economic development is based in four main areas. First of all, environment. You have to familiar your environment, what the resources you have. That is very important thing. It's your raw material, it's your natural resources. So when I'm comparing the two different countries, we have a similar potential resources: sea, livestock, and other natural resources. So that is very important. Work together, cooperative, and sharing the ideas.